Kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wetu wengi ambao wamekuja kututembelea kwenye banda letu katika maonyesho haya ya Karibu Kilifair. Tumepata wadau wengi sana sana kuja kututembelea kwa ajili ya kupata ufahamu wa mambo ya kikodi, lakini wengine kujua tu hata huduma zile ambazo sisi tunazitoa. Na tumetumia muda wetu kuwaelimisha na kuwaelewesha, na tunashukuru sana kwa ajili ya kujitoa kwao kuja kwetu, lakini pia wametupa ushauri, wametupa maoni yao, na sisi kama Mamlaka ya Mapato tumeyachukua kwa umuhimu mkubwa sana maoni yao na tutayafanyia kazi. Tunawaahidi kabisa kwamba tutayafanyia kazi kwa maana ya kuboresha huduma zetu, lakini kuboresha mahusiano kati yetu sisi na wadau wetu. Maonyesho haya yamekuwa ni ya muhimu sana kwetu sisi kwa sababu sekta hii ya utalii ni sekta muhimu hasa kwa kanda hii ya kaskazini. Ndio sekta kubwa yenye nguvu na inayoleta kipato kikubwa kwa nchi. Kwa maana hiyo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tuko nao bega kwa bega wadau wetu wa utalii kwa maana ya kuwaelimisha, kukaa nao kwa ajili ya majadiliano na kuijua hasa sekta inafanyaje kazi. Wakati mwingine ukijua sekta inafanya jinsi inavyofanya kazi vizuri, unaweza kuihudumia vizuri zaidi kuliko ambavyo mtu utakuwa hujui namna ambavyo sekta inafanya kazi. Kwa maana hiyo, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana sana wadau wetu wote ambao wamepita kwenye banda letu na hata ambao hawakupita. Tunajua walipoona walikumbuka kwamba hii ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambacho ni chombo muhimu sana katika nchi yetu, hasa katika ukusanyaji wa mapato, mapato ambayo ndio yanasaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Tunashukuru pia kwamba katika banda letu hili tuko na mabanda mawili ambapo tulikuwa tukitoa huduma zetu. Huduma zote ambazo zilikuwa zinatolewa ofisini hata hapa zimetolewa na tumewahudumia wadau wetu. Lakini niwaambie tu kwamba haziishii hapa. Leo tunapomaliza maonyesho haya, basi huduma zote hizi hapa zinatolewa katika ofisi zetu zote nchi nzima. Kwa hiyo ofisi yoyote iliyo karibu na wewe, kama utakuwa na issue yoyote, basi tembelea ofisi zetu, utapata huduma zetu zote. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha wadau wetu wajibu wao wa kulipa kodi. Tulipe kodi zetu, kodi stahiki ambazo tunastahili kulipa, basi tuzilipe kwa wakati ili kuepuka usumbufu na adhabu zisizokuwa na msingi. Lakini wakumbushe pia kwamba katika manunuzi yako usisahau kudai risiti. Lakini katika mauzo yako usisahau kutoa risiti, kwa sababu katika kutoa risiti ndo mahali ambapo kodi inaanzia. Kwa maana hiyo utakuwa tunaposema together we build our nation, pamoja tunajenga taifa letu, basi tushirikiane pia katika kudai na kutoa risiti halali za EFD. Basi kwa kusema hayo mimi niendelee kuwashukuru, lakini tunawaahidi kwamba sisi tutakuwa pamoja na wadau wetu wote na milango yetu yote katika ofisi zetu iko wazi. Kazi yetu kubwa pamoja na kwamba ni kukusanya kodi, lakini ni kuwarahisishia, kufacilitate namna ambavyo watafanya biashara kwa kupitia katika elimu ambayo tutakuwa tukiwapa, lakini pia katika mikutano mbalimbali ambayo tunakutana nao. Kwa hiyo niwakaribishe katika ofisi zetu zote, karibuni sana kwa ajili ya kujifunza, lakini kwetu sisi pia kujifunza kutoka kwenu. Asanteni sana.